Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wetu, tunaendelea na masomo mbalimbali. Tuko kwenye sehemu samani, tuko kwenye jina la tatu katika majina tisa ambayo Biblia inatambulisha kuwa ni kanisa. Kwa mujibu wa Bible, kanisa linatambulika kwa majina tisa. Kwa hiyo tumeangalia ufafanuzi wa jina la kwanza, kanisa ni mwili wa Kristo. Tumekuja kwenye ufafanuzi wa jina la pili, kanisa ni hekalu la Mungu. Sasa twende kwenye jina la tatu, kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Hakuna sababu ya kuwa na maneno mengi. Unapoona ndani ya Bible kanisa la Mungu, ina maana ni mimi na wewe, ina maana ni kanisa. Na tumeshatoa ufafanuzi wa neno kanisa ni jumla ya madhehebu yote, kwa ujumla yao wote wanaitwa kanisa. Kanisa kwa hiyo liko moja. Haya mengine ni majina ya madhehebu ambayo ni sawa na viungo katika mwili. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa pili kuna maneno yafuatayo: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Kwa hiyo kanisa linaitwa kanisa la Mungu kwa sababu waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana. Kuna watu waliotakaswa wanaoliitia jina la Bwana, waliotakaswa katika Kristo na wanaoliitia jina la Bwana, wale walioitwa wawe watakatifu, watakatifu wanaoliitia jina la Bwana. Hawa ndio wanaitwa kanisa la Mungu, watakatifu waliotakaswa katika Kristo Yesu, wanaoliitia jina la Bwana, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu. Hawa wanaitwa kanisa la Mungu. Kwa hiyo tuliopo katika kanisa tuko mali ya Mungu, ndio maana tunaitwa jina la Mungu wetu. Jina la Mungu wetu tunaita Wakristo. Wakristo maana yake watu wa